Jambo lolote lile ambalo unaweza kulifanya peke yako bila ya mashirikiano ama kupata wasaidizi kutoka sehemu nyingine ambayo italeta faraja kwa kile ambacho unataka kukifanya. Watu wenye mahitaji maalumu ambao ndio watu pekee wanaohitajika kupatiwa msaada wa hali na mali, ambapo msaada huo utawafanya watu hao waweze kujisikia faraja kwa kuona wana thamani kubwa katika jamii. Hakika hili ni jambo jema na la faraja kusikia balozi wa Marekani nchini Tanzania kuja visiwani Zanzibar kuangalia utekelezaji wa miradi ambayo imekuwa ikisaidiwa na serikali ya Marekani katika sekta ya elimu. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Khamis Mussa, anaelezea kwa ufasaha zaidi kuhusiana na ziara ya balozi wa Marekani Zanzibar.
Lengo la ziara ni kuangalia utekelezaji wa miradi ambapo serikali ya Marekani imekuwa ikisaidia sekta ya elimu. Tuna miradi mbalimbali kama unavyoona T21, tusome tuelewe, tusome pamoja. Kwa tumekuja katika skuli hii kuwaonyesha practically yale mafunzo na msaada ambao wamekuwa wametupa wa kitaalamu kwa walimu wetu kuwajengea uwezo, lakini wavitendea kazi na vitabu wameangalia darasani, lakini kubwa zaidi ni vile vifaa vya wanafunzi wenye mahitaji maalum kama braille pamoja na jinsi gani wanafunzi wanafundishwa katika uhalisia kabisa. State Board amekuja amefurahi kuona kweli ile support ambayo wanaitoa inafanywa kazi kwa 100%. Na kubwa zaidi pia na wazazi walikuwepo ambao ni kamati ya skuli, na wao wakatoa ushuhuda wao kwa jinsi gani wamenufaika na imesaidia sana vijana wao ambao walikosa fursa kwa sababu ya disability mbalimbali. Sasa hivi usalama wao umekuwa mzuri na wanapata haki yao ya msingi ya kujifunza. Ni mategemeo yetu ugeni huu kama ambavyo umeona na ameahidi ametaka kuendelea kusupport na kufanya kazi na Wizara ya Elimu. Ni matarajio yetu makubwa zaidi yatapatikana kupitia ziara hii ya balozi wa Marekani hapa skuli ya Kisiwandui.
Hii ni faraja kubwa kwa skuli ya Kisiwandui kupokea ugeni huo kutoka ubalozi wa Marekani. Naye balozi wa Marekani akaamua kuzungumza na wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na walimu na wazee, na haya ndiyo maneno yake kwenye hafla hiyo.
Very proud of you as parents for taking an active role in your children's education. My wife is a retired school teacher, and I was a university president, and I taught for a number of years as well. Thank you for all you do for your children and the community.
Mtazamaji, utakuwa umefaidika na ujio huo wa balozi wa Marekani nchini Tanzania kwa kile alichokisema kuhusiana na msaada kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na tumsikilize mwalimu mkuu wa skuli ya Kisiwandui Ali Abdalla Mahfudh na mmoja wa mratibu wa misaada pamoja na Suleiman Mosi Kasim, mwenyekiti wa kamati ya UWAWA skuli ya Kisiwandui, wanaelezea jinsi ya furaha yao kwa ugeni uliopokelewa katika skuli yao.
Lengo lao kubwa ni kuja kuona kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametangulia kusema kwamba wanafadhili miradi mbalimbali ya kielimu kuanzia maandalizi mpaka sekondari, lakini kwa kwetu sisi hapa ni maandalizi msingi chini pamoja na juu, nikimaanisha kwamba kuanzia darasa la kwanza au mwaka wa kwanza maandalizi, mwaka wa pili, lakini kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Unafahamu? Na kwa kipindi hichi walikuja mradi ambao unaendelea ni tusome tuelewe, tujifunze tuelewe. Lakini miradi mingi kuanzia 321 tusome pamoja, pamoja na mafunzo ya walimu wa kuweza kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum kujifunza kama wanavyojifunza watu wengine. Sasa kwa skuli yetu ni skuli ambayo ina utaratibu wa elimu jumuisho, kwa hivyo wale wanafunzi wapo wa aina zote, mahitaji yote, kama ni ulemavu basi wapo, lakini na wao wanasoma kama wanavyosoma wanafunzi wengine. Kwa hivyo wao wamekuwa ni wafadhili wa kiasi kikubwa kuweza kusaidia ama kupata zile tunaita teaching facilities za kuwasaidia wanafunzi kuweza kujifunza, lakini kuwasaidia walimu kuweza kuwafundisha wanafunzi. Zote hizo ambazo tumekuwa tukizipata kupitia kwao, kupitia Wizara ya Elimu, na kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikitumika vizuri, na ndio maana matokeo yanakuwa mazuri. Ukiangalia mwisho wa mwaka skuli ya Kisiwandui kwa wanafunzi ufaulu unakuwa mkubwa, na imetusaidia kupunguza kiwango kikubwa kule cha wanafunzi ambao hawajui kusoma na kuandika, kwa sababu vitabu ambavyo vimetoa ni vya level ya chini. Nadhani mmevishuhudia kuona viko library vya kutosha, lakini viko pale ambao mini library tumeiweka. Kwa hivyo wazazi wana play part yao vizuri ya kuja kushiriki kuwazima vitabu na watoto wao waweze kujisomea nyumbani.
Kwa mwezi mtukufu Ramadhani ambao tumemaliza na siku tumefunga, wazazi wengi walikuja kuazima vitabu. Nitumie nafasi hii kuwashajiisha tena wazazi kwamba wanayo bado fursa ya kuazima muda wote, vitabu vipo vya kutosha kuja kuazimia watoto wao, hali mradi mtoto ajifunze. Mtoto sasa hivi anajifunza kwenye vitabu, katika teknolojia. Vyote hapa vinapatikana, na wazazi wanatakiwa wawe karibu na hao watoto pamoja na walimu, lakini na kamati washiriki kwenye vikao kusaidia haya ambayo kama leo mmeyaona yaweze kufanyika vizuri zaidi.
Tuna Mheshimiwa Waziri, tuna Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Elimu, tuna Mheshimiwa Balozi. Hawa wote wameacha kazi zao ili kuja kuwaona nyinyi na sana sana kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnafanya kwenye swala zima la ushiriki wenu. Kwa sababu tumetoka mbali kidogo ambako ushiriki ulikuwa sio mkubwa sana, lakini sasa hivi ushiriki ni mkubwa. Amejionea pale jinsi gani ambavyo mnaazima vitabu kwa ajili ya watoto wenu na shughuli zingine zote ambazo mnafanya kwenye UWAWA. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru sana, na ndio maana tumeona tuwaletee huu ujio kwamba utawapa kama chachu. Sasa tungependa kusikiliza kutoka kwenu maoni yenu, kazi zenu kwanza mnazozifanya kama UWAWA. Naona kuna memba wa kamiti, school committee. Kwa kama unaweza ukaelezea tu shughuli zako, kumuelezea Mheshimiwa Balozi hapo na UWAWA na changamoto kidogo, ili apate kuelewa shughuli zenu kwa undani.
Mengi umeyasikia na umeyaona mwenyewe bila ya kuhadithiwa. Sasa tafakari, zingatia na chukua hatua stahiki kwa kuweza kutoa msaada wako pale utakapomuona mtu wa aina yoyote yule ambaye anahitaji msaada wako wa hali na mali, si mwingine ni yule mwenye mahitaji maalumu ambaye anahitaji msaada wako. Mtazamaji wa KHD Online TV, mimi sina mengi ya kukuelezea. Natumai umeifahamu vizuri ziara iliyofanywa na Waziri wa Elimu pamoja na Balozi wa Marekani. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamisi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.